Hujambo na karibu. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Karibu tuangazie machache kati ya mengi tulionayo kwa kuanzia na taarifa zetu usiku huu. Kocha mkuu wa Namungo FC Juma Mgunda amesema mchezo wao wa kesho wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara dhidi ya mabingwa watetezi Young Africans kwenye uwanja wa Majaliwa utakuwa mgumu, huku akisisitiza kwamba anawaheshimu wapinzani wao. Lakini naye mshambuliaji wa timu hiyo Meddie Kagere ameeleza kwamba kuna umuhimu mkubwa kwa wao kutuma nafasi ya kucheza nyumbani, kwa maana wanapaswa kuitumia nafasi hiyo ili waweze kupata alama tatu dhidi ya wananchi.
Mchezo wa kesho ni muhimu sana kwetu sisi kama Namungo. Ni mechi ambayo naamini kabisa inahitaji matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo kutokana na uzito wa mechi yenyewe, tahadhari zote za kucheza na timu kama Young Africans ambayo tunawaheshimu kwa kwanza ni moja ya kanuni za fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu wale kama wapinzani wetu kwenye ligi. Kwa hiyo najua kabisa itakuwa ni mechi ngumu ambayo pia wametoka kutopata matokeo mazuri katika michezo iliyopita. Lakini yote kwa yote tumejiandaa vizuri, kufanya vizuri na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Lazima tutumie uwanja wetu kwa sababu tupo nyumbani na tunajua tu tuna ule mchezaji wa 12, huyo ni mchezaji mwenye akoseagi. Kwa sababu yeye muda wote yupo. Hajawahi fail kuja kutusupport. So sisi kama wachezaji lazima tujue kama huyo mchezaji tumpe furaha zaidi. So sisi tunaomba waje kwa wengi watusapoti, kwa sababu sisi na si wenyewe tutakuwa tunafanya kazi hiyo, tujaribu kuona kama tunaweza pata matokeo na tuwafurahishe wanakusini.
Kwa upande wa kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic amesema watahitaji kuwa kwenye ubora zaidi ili waweze kupata alama tatu dhidi ya Namungo, lakini huku pia anathibitisha kuwakosa baadhi ya wachezaji wake akiwemo Boka, Aucho pamoja na Clement Mzize. Kwa niaba ya wachezaji wenzake, Dennis Nkane ameahidi kupambana na kupata ushindi baada ya kupoteza mechi tatu mfululizo.
Yeah, our preparation it's on the way.
Maandalizi yetu yanaendelea kwa sababu tunajua ni mchezo muhimu sana. Kila kitu kinakwenda sawa na tuna wachezaji watatu au wanne ambao bado ni majeruhi, lakini tuna kikosi kikubwa cha wachezaji 25 au 26 na kila mmoja anaweza kucheza. Utakuwa ni mchezo mgumu. Tutatakiwa kuwa kwenye ubora mkubwa kupata alama tatu. Wachezaji watatu wenye majeraha ni Boka, mlinzi wetu wa kushoto, namba 6 wetu Aucho na Mzize.
Then is our number 6 and Mzize.
Sisi kama wachezaji kwa ujumla tulipata saa vizuri kwa niaba ya wachezaji zangu tulikaa vizuri na tukaweza kutafakari aina matokeo ambayo tumeyapata. Kwa kweli sio mwenendo mzuri. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba kesho tunaenda kukutana pia na mchezo mgumu kama ilivyokuwa michezo mingine yote ya ligi, na ukizingatia kama hivi tuko ugenini. Kwa hiyo yote kwa yote morali yetu tumehakikisha kwamba katika uwanja wa mazoezi tunarudisha ili kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kupata matokeo.
Wakati huo huo, mashabiki wa timu za Namungo pamoja na Yanga wametambiana kuelekea mchezo huo kama ambavyo inaeleza taarifa ya mwandishi wetu Omar Mikoma.
Baadhi ya mashabiki wa timu hizo wameeleza tathmini yao kuelekea mchezo huo.
Tuachane na mambo mengineyo, hali sijui nini nini, ya tunajua tunakwenda, unaona ni swala la muda tu, lakini hili la sasa hivi la kesho ni muhimu kurudi pale kileleni, maana jamaa washa kulalamika, wanasikia baridi. Wanasikia baridi pale, maana nafasi inajulikana ni ya nani.
Mchezo wa kesho kwetu sisi Namungo tumeumaliza. Tumemaliza kwa sababu tumejipanga. Na kwa sababu leo Namungo tuna slogan ya uwanja wa hapa nyumbani hatoki mtu salama. Na nawaambia Yanga wajiandae. Kwenye mchezo huu Namungo tumejiandaa vizuri. Hapa wanapoteza mchezo wa tatu wa Premier League hapa.
Mechi ya kesho nahisi tutashinda. Hiyo 100% haina kupingwa. Uhakika. Maana tumejipanga na tunajiamini. Tuko vizuri. Kwa hiyo hapo 3-0 kawaida.
Juma Mgunda mzee dakika za jioni Tunampiga lingine mchuma cha tatu.
kabisa. Ndio.
Tunamaliza hapo. 3-0 anakufa. Tunagusa kwenye mshono pale pale. Namungo wa kwanza wanajiamini. Wanajiamini na sisi mashabiki wake sisi tunajiamini.
Baadhi ya mashabiki hao Wakaeleza namna ambavyo wanaumia pindi timu zao zinapopata matokeo mabaya kama ambavyo kwa timu ya Namungo, lakini vile vile kwa timu ya Yanga, hasa katika mechi hizi za mwisho ambazo kwa namna moja ama nyingine matokeo hayakuwa ya kuridhisha.
Mashabiki tunaumia sana, hususan mimi naumia sana kiukweli, kwa sababu mimi ni Yanga lialia. Unaona? Kwa hiyo naumia vibaya mno. Endapo kama ningepata hata bahati tu ya kukutana na mchezaji hata mmoja tu, ningemweleza maumivu yetu sisi moyoni yakoje tunavyoumia na klabu yetu.
Mimi kama mshabiki wa Namungo manake huwa naumia sana, wakati mwingine hata katika familia siwanunulia hata kitoweo kizuri. Hata huwa siku hiyo tena mama mtu manake namwambia nalala hivi hivi, siwezi kuoga inapofungwa Namungo.
Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa hapo kesho majira ya saa 12:15 jioni. Nani atatoka na ushindi? Nani atatoka na pointi tatu? Ni swala la muda tu, tusubiri dakika 90 zitatoa majibu ya maswali haya. Kutoka Ruangwa mkoani Lindi, mimi ni Omar Mikoma na hii ni Azam Sports.
Timu ya Fountain Gate imepoteza mchezo wa nyumbani wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kuchapwa goli 1-0 na JKT Tanzania uwanja wa Tanzanite Kwaraa mkoani Manyara. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Helen Kawiche.
Ya, ilikuwa ni mechi ngumu. Na awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atujalia pumzi. Sasa hivi tunajaribu kuongea kama hivi tunavyoongea. Ni mchezo ambao ulikuwa wa kimbinu zaidi, na mchezo wa kimbinu huwa unaamuliwa kutokana na jinsi ambavyo mmoja atakosea. Sisi tumekosea, kosa moja tu limetuadhibu, lakini sisi pia tulitengeneza nafasi, hizo nafasi tulitengeneza hatupata utulivu, wenzetu wamezitumia. Matokeo matatu katika mpira, kuna sare, kufungwa na kushinda. Leo tena bahati mbaya, niwape pole wapenzi wetu wa Babati. Tutakwenda kujipanga, makosa tuliyofanya ili limeshapita, tuangalie mchezo unaofuata.
Tumecheza mechi ngumu sana, haikuwa rahisi mechi, lakini just first half ilikuwa tungeweza kupata zaidi ya hizo goli. Second half nao walibadilika tena, ukaona wanacheza vertical football sana. Kwa hiyo tulijaribu kuangalia kuimarisha line zetu mbili, kwa maana ya nyuma na pale kwenye midfield. Hopefully washukuru vijana, staff na management.
Lengo letu JKT Tanzania ni kuonesha ubora tulionao katika kucheza mpira. Nakumbuka kwamba ni timu pekee ambayo ina wachezaji wa Tanzania, benchi la ufundi wa Tanzania, viongozi wote wa Tanzania, isipokuwa tu mashabiki tunao mpaka kule Madrid. Wapo mashabiki wa JKT Tanzania na wanaifuatilia JKT Tanzania. Tumesema kichapo cha kizalendo kwa sasa hakiepukiki.
Timu ya KMC na yenyewe imekubali kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa Tabora United kwenye mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ambao umechezwa leo jioni kwenye uwanja wa KMC Complex. Undani wa taarifa hiyo na Omari Suleiman.
Dakika 90 zimemalizika katika dimba la KMC Complex tukiwashuhudia nyuki wa Tabora, Tabora United wakiibuka na ushindi na kuvuna alama zote tatu. Wachezaji wa Tabora wanakiri huu ulikuwa mchezo muhimu kwao kushinda, kuweza kupata alama ili kusonga mbele.
Niwapongeze Tabora kwa ushindi na pia kwa kucheza vizuri, lakini pia niwapongeze vijana wangu kwa kucheza vizuri, lakini pamoja tumepoteza, lakini kidogo wamepambana. Lakini kikubwa kwenye mchezo wa mpira kiufundi, mimi nazungumzia ni magoli ambayo ni yale ambayo sisi tunafanya makosa ndio ambayo sisi tunaadhibiwa. So lazima tuwe na discipline kwenye mpira.
Ni sehemu ya mpira wa miguu, mchezo umeisha. Sasa hivi tunakuwa na mapumziko ya siku chache, tunarejea tena katika uwanja wa mazoezi kuja kuboresha yale matatizo ambayo tumeyaona, na mwisho wa siku naamini tutarejea tukiwa strong zaidi, hasa kwenye mchezo ambao unafuata dhidi ya Mashujaa.
I think we are on 21 points and it's something that shows great commitment and mentality kutoka wachezaji. Haswa naweza sema pia lazima tujitume kwa sababu bado ligi bado mrefu.
Hili linamaanisha kitu kikubwa kwenye timu. Tunacheza kwa ajili ya beji ya Tabora, hatuchezi kwa ajili ya mafanikio binafsi. Kwa binafsi najisikia vizuri, lakini naipongeza timu kwa ujumla kwa sababu kila mtu maelekezo ambayo mwalimu anatoa anaendelea kuyafanyia kazi. Kwa kuhakikisha kuwa kitu kimoja na kushinda, lazima tucheze kama timu.
Tunafurahi kwa matokeo, tunafurahi kukuwa mchezo rahisi. Namna walioanza mpira sisi tulikuwa tunajua wataanza mpira hivyo, so tulisubiri good moments na nafasi ambayo tulipata tumetumia. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo. Alafu kwa marathon ya point sisi tunaendelea Kupata points baada ya points, hatuangalie mbele yetu, hatuangalie nyuma. Sisi tupo focus na matokeo, tunakuja tunapata points ambao itatosha. Mwisho ya mzunguko wa kwanza ndio tutaangalia tumemaliza nafasi ya ngapi.
Nikiripoti kutoka hapa katika dimba la KMC Complex, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ameipongeza timu ya Tabora United kuendelea kufanya vizuri katika ligi kuu soka ya Tanzania bara na ikimaliza nafasi tatu za juu msimu huu, wameahidiwa kwamba shilingi milioni 200 za Kitanzania.
Sasa wao wajitahidi, wakiingia top 3 mpaka msimu wa ligi unaisha, yani wapo tatu bora, tunawekea milioni 200 mezani, tunaitangaza zawadi yao. Wakishindwa sasa hiyo ni juu yao, lakini sisi tumeamua ile ni timu yetu ya mkoa, tunatakiwa kuilea. Walikuwa hawana basi, tumewanunulia, wanalo basi, hawana shida na mshahara wala posho yoyote, kila kitu kipo sawa. Wakishindwa kucheza mpira ni wao. Hatutaki kusikia kuna mechi imeuzwa. Tukija kusikia mechi imeuzwa, sijui kuna kiongozi fulani amecompromise na timu fulani wameuza mechi, ni jela RPC. Tunaelewana? Tulishasema hivyo. Hatuwezi kuletea mzaha watu wa Tabora hapa. Hatutaki mzaha. Watu wanataka mpira, wanapenda mpira. Lazima tuwafurahishe. Tunaelewana? Ndio maana wale vijana wale nimewaambia hivi, wana kazi kama tatu za kufanya. Ya kwanza ni kufanya mazoezi. Ya pili ni kula vizuri. Ya tatu ni kulala. Tusije tukakuta mchezaji yuko klabuni. Tusije tukakuta mchezaji amepewa mwanamke hapa Tabora. Wana kazi tatu tu. Tumetumia gharama, tumewasajili, tunawalipa hela nyingi. Hana shida ya posho, mshahara mzuri, analala pazuri, mazoezi anafanya, anakula, gari ya usafiri inawapeleka popote, alafu tunakuta analewa na sisi pale klabuni. Hiyo hapana.
Kuweka msisitizo, kazi ni tatu tu kwa wachezaji wa Tabora United: kula, kulala na kufanya mazoezi. Huu ni Mshike Mshike. Naam, nataka tujue pia kazi nyingine za wachambuzi hapa. Ramadhani Mbaduke Wasani huu hapa. Karibu. Wachezaji wa Tabora United wamepewa kazi tatu tu.
Yeah.
Una kazi nyingine ya ziada unaongezea?
Ameshasema mkuu, nataka uongeze nini tena? Lakini kimsingi hapa anapigia mstari jambo moja tu, discipline, nidhamu. Ameweka katika namna ambayo unajua yeye mkuu ana namna nzuri ya kufikisha ujumbe.
Lakini kuna maisha baada.
Nidhamu. Yes, maisha baada ya msimu kumalizika anamaanisha. Manake baada hapo sasa kulabata ruksa, lakini kipindi hiki cha mapambano cha hata mzunguko wa kwanza hujakamilika, anamaanisha kwamba wakiwakuta katika maeneo ambayo wachezaji wenye nidhamu hawapaswi kuwapo, hawataelewa.
Okay. Haya, tuangazie mwendelezo wa ligi kuu soka NBC Tanzania bara.
Yeah. Tunaona hapa hizi mechi zijazo, sio?
Za kesho hizo.
Mashujaa dhidi ya Kagera.
Yeah.
Hii ni miongoni mwa mechi nzuri sana kwa sababu Mashujaa, Fatma na watazamaji wako, ni miongoni mwa timu ambazo zinafika sana kwa wapinzani na kupiga mashuti.
Ndio.
Washapiga mashuti 105. Wao na Yanga ndo walikuwa namba 1 kwa kufika kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga. Lakini wacheza dhidi ya Kagera Sugar ya Mwalimu Meles Medo ina mabadiliko makubwa, wako vizuri, ni mechi ya kuvutia sana. Lakini Namungo dhidi ya Yanga, wote mechi hii utamu wake unatokana na hali ilizozikuta timu zote mbili katika mechi mbili zilizopita. Zote zimepoteza mechi. Yanga alipoteza dhidi ya Azam, Yanga alipoteza dhidi ya Tabora. Namungo amepoteza mechi mbili zilizopita.
Mashujaa.
Mashujaa sasa wanaenda kukutana. Lakini kingine ni kwamba Namungo mwenendo wao sio mzuri, ya 4 kutoka mkiani. Chini ya mwalimu
Juma Mgunda.
Juma Mgunda, tunasema Guardiola mnene, anapenda boli litembee katika uwanja wa Majaliwa, Ruangwa pale boli linatembea. Sasa wanapokutana na kocha Ramovic hapa patakuwa pazuri sana. Tunataka kuona kwa sababu Mgunda akifanya ujanja uliotumia Tabora United, akifanya ujanja uliotumia Al Hilal Omdurman, Yanga wana kazi ya kufanya kwa sababu hizo timu zote zilishinda kwa kuiacha Yanga itawale mpira, halafu wanashambulia kwa kushtukiza. Yanga imeonekana katika mechi mbili zilizopita timu ikifanya hivyo inakuwa mtihani kwao. Mechi dhidi ya Tabora Yanga walimiliki mpira 81% lakini wakafungwa 3-1. Mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman walimiliki mpira 61% wakapiga mashuti 15, matano on target.
Wakapoteza.
Wenzao walipiga mashuti mawili ya kulenga lango, 2-0.
Na ndo hayo hayo.
Sasa Mgunda isije ikawa kakopi kitu, hii mechi itakuwa ya kuvutia kutazama.
Sawa, Novemba mosi tunazungumzia ni Jumapili bila shaka.
Yeah.
Muendeleze tena mechi tatu hizo.
Coastal Union dhidi ya Tanzania Prisons. Hii mechi nyingine ya kuvutia kwa sababu zote mwenendo wao kwa malengo ya timu zote hauko vizuri. Tutataka kuona nini kinachoendelea. Lakini Pamba Jiji dhidi ya Ken Gold. Ken Gold mambo yao sio mazuri, Pamba mambo yao sio mazuri. Hawa wote mechi zao zote kuelekea kukamilisha mzunguko wa kwanza, wao kila mechi hivi sasa ni kama fainali.
Ndio.
Kwa sababu hiyo mechi yote inayokutanisha Pamba Jiji na Ken Gold patakuwa na utamu wake. Dodoma Jiji dhidi ya Azam.
Na Azam FC
Dodoma Jiji wamepata nguvu, mechi iliyopita wamewafunga KMC 2-1. Lakini wanakutana na Azam ya Rashid Tausi ambayo ina mechi tano mfululizo yenyewe na 100%, imeshinda zote.
haijapoteza. Ndio.
Sio tu haijapoteza, haijatoa sare.
Ndio.
Wao na Simba ukiangalia kwenye msimamo, mechi tano zilizopita ni timu mbili tu ambazo zina performance ya 100% Azam.
100.
Sasa katika mechi yao hii dhidi ya, tunamaanisha Rashid Taus dhidi ya Mecky Maxime. Hii mechi ina mvuto wake pia pale Dodoma, na uzuri wake Dodoma kila mechi huwa inachangamka, usiku watu wanajaa.
Sawa, na mchana tutakuja kuangazia baadaye maandalizi ya timu zote kuelekea mchezo huo, lakini pia usisahau kupitia kisimbuzi cha Azam TV kuna ligi mbalimbali ambazo unazishuhudia, kwa kuanzia na Bundesliga mechi za kesho.
Yeah. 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 Wow, tazama mechi hapa zote hizi zina mvuto. Augsburg kutoka kupigwa na Bayern, cheza na Bochum, lakini Freiburg, lakini katika zote hizi wanaoziona watazamaji wako, kivutio kiko pale. Hii German Clasico.
Dortmund. Der Klassiker.
Hii ni Simba na Yanga za Ujerumani. Ni kama Real Madrid na Barcelona.
Ndio.
Sasa Dortmund katika mechi 12 zilizopita dhidi ya Bayern wameshinda moja tu. Hapa wanacheza kwenye uwanja wa Signal Iduna Park, watataka wafanye kitu.
Novak.
Lakini Bayern mwenendo wao ni mzuri chini ya Kompany, lakini wanakutana na Dortmund ambayo yenyewe kuna Guirassy. Guirassy mwenendo wake ni mzuri, kuna ameshafunga mabao 10, ana assist 3, lakini kule kuna Harry Kane. Kwa hiyo kuna vita top washambuliaji wao vinara. Tunamuonyesha Guirassy ambaye Watanzania walimuona katika mechi dhidi ya Guinea. Of course alishikwa na kina Ibra Baka, kina Dickson Job. Siku ile aligusa mpira mara 19, tukatoa pasi 11 zimefika 7, kapiga shuti moja tu dakika 40. Lakini anapokuja kwenye Bundes, kwa Mkapa alishikwa, lakini kwenye Bundesliga anakimbiza kweli kweli Guirassy, mchezaji wa kimataifa kutoka Guinea.
Hashikiki. Sawa, tutashuhudia mechi hiyo.
Kwa hiyo ni mechi ya mvuto sana hii. Yes.
Kwenye ligi zingine pia tuna Serie A yenyewe pia ni mubashara kupitia kisimbuzi cha Azam TV, burudani hiyo nyingine, lakini usisahau pia kwenye La Liga, na huo ni msimamo wa ligi kuu soka nchini Italia.
Yeah. Serie A. Uzuri wake Azam shilingi 28,000 mwezi mzima unashuhudia mechi zote hizi kubwa kubwa, very expensive matches, lakini Azam wanakuletea. Basi msimamo huu unaonyesha namna gani Napoli kina Ademola Lookman ndo anaongoza kwenye msimamo, Atalanta, Inter kwa idadi ya mechi tunazoziona ni mvuto wa aina yake, hasa katika wiki hii kama ya kesho.
Tuangazie ratiba
Yes. Como, Monza, Milan, Empoli, lakini Bologna na Venezia.
na Venezia.
Zote hizi mechi nzuri, lakini hii ya Milan inaweza ikawa nzuri zaidi ambayo hupaswi kuikosa.
Milan na Empoli.
Zote hupaswi kuzikosa, lakini ina mvuto wake kwa sababu Milan tunatambua ni miongoni mwa vigogo kule katika Serie A.
Sawa, tutakamilisha hapa na kuitazama ligi kuu soka ya kule Hispania, La Liga. Tunafahamu mambo ni mazuri na kupitia kisimbuzi cha Azam TV watu wanaelekea Hispania.
Yeah.
Wanaelekea vipi? Endelea kusalia hapo hapo. Ratiba kwa mechi za kesho.
Zote mvuto. La Liga uzuri wake kwanza, unaposikia boli ilitembea ile anayosema kocha Juma Mgunda kule ndo kwenyewe. Alafu huwa haitabiriki mpaka mechi ichezwe. Yaani huwezi kuwa na matokeo yako ya kiganjani kabla ya mechi. Hizi zote hizi ni mechi kali, lakini inapohusika Barcelona cheza na Las Palmas. Hii kukuonyesha tu ni kwamba katika mechi moja wapo hivi karibuni kwenye makaratasi unaona Barcelona ingeshinda dhidi ya Real Sociedad. Walifungwa Barcelona katika mechi ambayo hawajapiga shuti lolote la kulenga lango. Sasa wanacheza na Las Palmas. Hii mechi nayo ni ya mvuto aina yake, tuone kina Lamine Yamal, kina Lewandowski wanafanya nini kuhakikisha Wanaendelea kujiimarisha kileleni mwa msimamo wa La Liga.
Msimamo.
Yeah.
Sawa, nikushukuru sana Mbwaduke kwa sasa.
Shukran jazila.
Haya, mchambuzi wetu huyo masuala ya soka Ramadhani Mbwaduke akijadili nasi hapa kuangazia ligi mbalimbali, burudani ambazo za kujia mubashara kupitia kisimbuzi cha Azam TV weekend hii kwa maana ya kesho pamoja na Jumapili. Lakini tukirejea hapa nyumbani, kufahamishe kwamba aidha Ahmed Ali ameeleza mipango ya safari ya kuelekea Algeria kuifuata CS Constantine katika mchezo wao wa pili wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao utachezwa Desemba 8 mwaka huu.
Yetu na Constantine itakuwa siku ya tarehe 8 na mechi itachezwa katika mji wa Constantine nchini Algeria. Tunataraji kusafiri kati ya tarehe 3, 4 ama 5 kuelekea Algeria kwenda kuwafuata wapinzani wetu. Mara baada ya mchezo dhidi ya Bravos, kikosi kilipata muda wa mapumziko wa siku 2 kwa maana ya Alhamis na Ijumaa. Kesho Jumamosi, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, vijana wanarejea tena kambini mazoezini Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza rasmi sasa mipango kuelekea mchezo wetu dhidi ya Constantine. Tumewaona wapinzani wetu katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Sfaxien, tumetazama ubora wao, tumetazama udhaifu wao, na plan hiyo ndiyo mwalimu anakwenda kuanza nayo kesho katika uwanja wa mazoezi kuangalia ni kwa namna gani tunakwenda kuwakabili wapinzani wetu katika uwanja ugenini. Niwaombe wana Simba tuendelee kushikamana. Timu yetu imeshaonesha dalili nzuri za kimafanikio, kilichobaki hapa ni kuendelea kuwa pamoja tu. Kumekuwa na maswali mengi ya kwamba je, hakutokuwa na mchezo mwingine wowote hapa wa ligi? Taarifa rasmi ni kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 12 ilikuwa tucheze mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida, lakini mchezo huo umeondolewa, utapangiwa tarehe nyingine. Na kwa mantiki hiyo basi, mnyama Simba Sports Club hatutokuwa na mchezo mwingine wowote wa kimashindano kutoka hii leo mpaka mechi inayofuata tarehe 8 ya mwezi wa 12.
Kikosi cha Azam FC kimewasili jijini Dodoma kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji ambao utachezwa uwanja wa Jamhuri Desemba mosi mwaka huu. Azam FC imefika Dodoma siku moja baada ya kushinda magoli 2-1 dhidi ya Singida Black Stars. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC Thabit Chumwi Zakaria amezungumza na kipindi hiki.
Tumewasili salama kabisa saa 5 tena mapema zaidi ya muda, kwa sababu tulikuwa ratiba inasema tufika saa 3:15, lakini tumeingia saa 5:11. So tumefika vizuri kabisa, kikosi chetu kiko kamili, tulimaliza mechi jana na wachezaji wote wako salama, hakuna ambaye aliumia kwa kukosa huu mchezo. Wachezaji ambao sio sehemu ya kikosi ni wale ambao hawakuwa sehemu ya kikosi kwa muda mrefu sana. Majeruhi kama Sopu, Tepsi, Chilambo, hawa ni majeruhi wa muda mrefu, lakini wengine wote ambao wamepatikana kwenye mechi 4-5 zilizopita wote wamekuja na timu na wako salama kabisa. Ya kwanza tumefurahishwa na namna tulivyopokelewa hapa na mashabiki wetu ambao mara zote huwa hawatuangushi, na sisi huwa tunafurahia sana kuwa Dodoma kwa sababu ni sehemu muhimu sana kwetu. Dodoma ni sehemu ambayo tulipandia daraja hapa na tumekuwa mara zote tukija hapa tunakuwa na wakati mzuri sana. Kwa hiyo na tunatarajia kuwa nao wakati huu na tuwafurahishe mashabiki wetu.
Na msemaji wa Dodoma Jiji Moses Mpunga ametamba kwamba mchezo dhidi ya Azam FC watautumia kutuma ujumbe kwamba dimba la Jamhuri ni mwiba mchungu kwa klabu za ligi kuu.
Tunamshukuru Mungu, timu yetu ya Dodoma Jiji Football Club iko sawa bin sawia. Tulikuwa na muda mzuri wa kufanya mazoezi baada ya mchezo dhidi ya KMC ambao tulipata matokeo. Jumapili hii pia tunaingia tena ulingoni, machinjioni Jamhuri Stadium kwenda kukiwasha dhidi ya wanalambalamba Azam. Tuna historia nayo nzuri katika uwanja wa Dodoma. Ni uwanja mgumu, kila mtu anauogopa uwanja wa Jamhuri. So naamini hata wao pia wanafahamu ugumu wa uwanja wa Dodoma. Sisi kama timu tumejiandaa, tunamshukuru Mungu hatuna injury yoyote kubwa, wachezaji wote wako sawa, well and good, tayari kwa ajili ya mchezo huo. Kuelekea kwenye mchezo huo, tumezindua rasmi leo wiki ya hamasa, ambapo kilele chake itakuwa ni siku hiyo hiyo ya mechi asubuhi. Tutakuwa na jogging alfajiri kuanzia saa 11:30 ambayo itaanzia pale halmashauri ya jiji la Dodoma.
Baadhi ya mashabiki wa Dodoma Jiji na Azam FC wametambiana kila upande ukiamini kwamba una kikosi cha kukusanya alama tatu katika mchezo huo.
Timu yetu sisi inatupa matumaini kwa sababu mwenendo wake inaenda vizuri. Matokeo yaliyopatikana wiki iliyopita yanatupa hamasa ya hii twende uwanjani. Na mimi niwaambie tu mashabiki wa Dodoma Jiji waje uwanjani ili kuisupport timu yetu. Vijana tunao. Mimi kwa mara ya kwanza juzi hapa nimekutana na Josh Onyango ana kwa ana kwa mara ya kwanza. Watu wanasema mzee mzee mzee, yule bwana sio mzee, ni kijana kabisa. Atafanya kazi yake vizuri kabisa kuwazuia kina Fesari. Waje, tutashinda, wasiogope, timu yetu iko vizuri.
Kwa hiyo mimi nawaombea wachezaji waongeze jitihada, mwalimu naye akazanie mafunzo mazuri, awape morali na viongozi wetu wasichoke. Sisi washabiki tuko nyuma yao. Kama sasa hivi wana tofauti ya pointi moja moja tu, ukianzia anayefaa kutoka watatu mpaka Dodoma Jiji wa 9 ni pointi moja, 16, 17, 18, 18. Wakipata nafasi ya kushinda mechi moja tu wanakwenda kuwa wanne. Kwa hiyo nachomuombea kocha atilie mkazo nidhamu, mazoezi na umoja.
Tukio la kwanza ambalo litakafanyika kesho ni uzinduzi mkubwa kabisa wa ofisi ya mashabiki kanda ya kati, na vile vile kutakuwa kuna uzinduzi wa kadi za mashabiki utakuja kuzinduliwa katika tawi letu ambao lipo Kikuyu maeneo ya stendi mpya. Kwa hiyo nawakaribisha mashabiki wote wa Azam FC waje kesho kwa wingi sana kuja kujisajili kadi za mashabiki na vile vile kushuhudia uzinduzi wa ofisi kubwa kabisa ya mashabiki.
Tunaamini tunapata ushindi wa staili yoyote, alimradi tutoke na ushindi, kwa sababu tuna wachezaji quality, tuna walimu ambao wanajitambua, tuna utulivu. Kwa hiyo naamini ndani ya Dodoma Jiji tunaondoka na pointi 3 na goli 3 katika mechi ya kesho. Tumejipanga vilivyo, washabiki wa Azam FC kwenye mkoa wa Dodoma huu FC, tunawakaribisha watu waje kuangalia mechi, waangalie burudani. Huu ndo mpira, matokeo yanapatikana ukicheza mpira vizuri. Azam FC, timu bora, bidhaa bora, mashabiki bora.
Tukiendelea kusalia hapo Dodoma, idara ya masoko ya klabu ya Azam FC imeendesha kampeni ya uuzaji wa bidhaa mbalimbali za timu hiyo kuelekea mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji.
Idara ya masoko kazi yake kuhakikisha kwamba fans wa klabu ya Azam FC wanapata vitu vya bora kabisa. Ndio maana leo tumeingia na kuanzisha kampeni yetu ya mtaa hadi mtaa, nyumba hadi nyumba, kuhakikisha kwamba fans wa klabu ya Azam FC siku ya tarehe 1 pale pale Jamhuri Stadium waweze kuvaa vitu vya kwa bora kabisa. Ukiangalia nyuma utaona gari yetu ambayo inauza nembo ya klabu ya Azam FC, kwa maana tumeleta promotion ya jezi za msimu uliopita, kwa maana zile mtoko wa taifa. Sasa hivi tuna mtoko wa dunia, lakini ule mtoko wa bara la Afrika tumeleta jezi ambazo katika ubora wa hali ya juu ambazo tutakuwa tunaziuza bei ya promotion, kwa maana jezi la msimu uliopita tutakuwa tunauza kwa shilingi 13,000, lakini pia simple t-shirt tutakuwa tunauza kwa shilingi 6,000, lakini tracksuit kwa maana ile ya juu itakuwa inakwenda kwa 25,000, lakini ile ya chini itakuwa inakwenda kwa 20,000. Lengo ni kumfanya kila Mtanzania fans wa klabu ya Azam FC aweze kupata vitu vya bora. Kwa nitumie fursa hii kuambia watu wa kanda ya kati tunawakaribisha. Tutakuwepo hapa leo maeneo ya Majengo, lakini kesho tutakuwepo kule katika stendi ya Kikuyu pale, stendi mpya.
Naam, huu ni Mshike Mshike. Tutakaporejea, shirikisho la soka la kimataifa FIFA latangaza majina ya wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka. Na kocha David Ouma afurahia kujiunga na Singida Black Stars. Na tumerejea tena hapa katika Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuendelee kuangazia mengineyo. Shirikisho la mpira wa miguu kimataifa FIFA limetangaza majina ya wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka, ikiwa ni msimu wa 9 tangu zianze kutolewa mwaka 2016. Miongoni mwa tuzo ambazo zinawaniwa msimu huu ni tuzo ya mchezaji bora wa kiume na wa kike, kocha bora wa kiume na wa kike, golikipa bora wa kike na wa kiume, huku tuzo zote hizi zikipigiwa kura na mashabiki, manahodha wa timu za taifa, makocha kwa upande wa wanaume na wanawake, sanjari na wawakilishi kutoka vyombo vya habari.
Tuzo mpya ambayo imeingizwa kwenye tuzo za safari hii ni Malta Awards ambayo ni tuzo ya goli bora kwa wanawake, lakini pia kuhusu FIFA Puskas Award yenyewe imebadilishwa na kuwa tuzo ya goli bora kwa upande wa wanaume. Kama kawaida, twende tukachambue ama tukatazame tuzo hizo kwa kina, majina ya wale wanaowania. Pembeni yangu Ramadhani Mbwaduke nikimwalika sasa kuungana nasi hapa, tukianzia na hii ya mchezaji bora wa mwaka wa kiume.
Wow, hii inaashiria ushindani mwingine mkali haswa kwa sababu wao wote wameangalia waliofanya vizuri katika kipindi cha kalenda ya mwaka kuanzia Agosti 21, 2023 mpaka Agosti mwaka huu 2024 Agosti 10. Sasa katika tuzo zilizopita tunakumbuka za Ballon d'Or ambazo haziandaliwi na FIFA, ushindani mkali ulikuwa kati ya Vinicius Junior na Rodri.
Na Rodri.
Rodri akaibuka kidedea. Sasa hawa ndo ambao wamechukua headlines kuhusiana na hizi tuzo kwa msimu huu, kwa maana ushindani tena wa Vinicius Junior wa Real Madrid na Brazil, lakini Rodri wa timu ya taifa ya Spain ya Hispania na klabu ya Manchester City.
Manchester City.
Lakini ni ushindani mkali kama tunavyoona, hawa wote ndio ambao walifanya vizuri katika.
Tukisalia na hawa wawili Vini na Rodri, kuna namna ambavyo unamuona Rodri akichukua tena, au pengine sasa Real Madrid wana sababu nyingine ya kuzungumza, pengine yule ambao wanamsema wao ni bora Vini Junior huenda akachukua.
Majibu yapo kwenye kura, umetoka kueleza mwenyewe. Unajua FIFA katika tuzo za mwaka huu kwa mfano wameboresha zaidi. Mashabiki kura zao zina nguvu kwenye proportionality, kwenye uwiano, sawa na za wataalam, sawa za wawakilishi wa vyombo vya habari, sawa na manahodha wa timu za taifa, sawa na za makocha wa timu za taifa. Na mashabiki wanapiga kura mpaka Disemba 10 kupitia tovuti ya FIFA.
Ile ile na link ya kwenda kupiga kura, nitaenda kupiga kura kufuata ushauri.
Kwa hiyo zenyewe ndo zitatoa majibu. Yeah.
Hapa kwenye wanawake, Afrika imeingiza wachezaji wawili, Barbara Banda lakini pia Chawinga, achilia mbali mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or kwa upande wa wanawake, nyota wa FC Barcelona Bonmati.
Kwanza hilo ni habari njema, inazidi kuongeza chachu kwa ligi zetu kama ligi ya wanawake Tanzania ambayo inapiga hatua kila siku na za mataifa mengine ya Afrika, kwa sababu kuwapo kwa mchezaji kama Banda kutoka Zambia, maana yake kunaongeza nguvu kwa wachezaji wetu na kuongeza jitihada, kwa sababu dunia inatambua na uwekezaji unaofanyika katika soka la wanawake. Lakini hawa wote ndio waliofanya vizuri katika kipindi tajwa, patakuwa napo pana ushindani mkali, lakini mwisho wa siku matarajio ni juu ya kile ambacho wataamua wahusika.
Chawinga ni Malawi.
Malawi, yes, Bandas.
Yes.
Yeah. Hawa ni makocha sasa.
Makocha.
Scaloni Argentina, kuna Alonso, huyu ni wa Hispania lakini wa Bayer Leverkusen. Carlo Ancelotti, Don Carlo, huyu anafahamika Real Madrid lakini raia wa Italy. Lakini kuna Pep Guardiola Manchester City, huyu ni raia wa Spain. Lakini kuna Luis de la Fuente Spain. Ushindani ni mkali kwa sababu kila mmoja katika msimu uliopita kuna kitu amefanya. Kuna mabingwa hapa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, kuna mabingwa wa Euro, kuna mabingwa wa kombe la dunia la klabu la FIFA, lakini ligi kuu ya England. Wote kwa pamoja kuna unbeaten run ya Alonso katika ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga.
Xavi.
Ushindani ni mkali. Kuna mshindi wa Copa America, tunamaanisha kule Argentina. Mwisho wa siku mashabiki na wahusikaji katika kupiga kura, lakini ushindani ni mkali miongoni mwao wote hao.
Haya, wale ambao wanasalia na kwa nini Lionel Messi ameonekana kwenye orodha ya wanaowania waendelee kusalia hapo hapo.
Wakumbushe Copa America bingwa ni nani? Ni Argentina.
Argentina.
Messi ndo nahodha. Tuzo hizi zitatolewa Januari, lakini haijatajwa mahala na siku, zitakuja kutangazwa baadaye Januari mwaka 2025.
Sawa. Tunatumai Desa halitavuja safari hii. Asante Mbwaduke.
Shukran.
Na kwa kuendelea kuangazia mengineo tulionao, ni kufahamishe kwamba kocha David Ouma raia wa Kenya ameonyesha furaha kubwa tu baada ya kujiunga na kikosi cha Singida Black Stars, huku akieleza sababu za yeye kuichagua timu hiyo.
Projects ambayo wako nayo ama ile azimio wako nayo ilinipea motisha kubwa sana. Kwa nini niliona tofauti na zile offers nilikuwa nazo ama teams ambazo zilini approach niweze kusettle katika Singida Black Stars. So Singida Black Stars wako very ambitious. Hiyo ni kitu ambalo linanipea motisha kubwa sana kama coach, kwa sababu mi napenda challenge. Number two, napenda, unajua katika maisha tima kwa environment ambayo ile watu wanajisukuma, wanataka kukuwa the best of themselves. Hiyo ndio kitu ile ina motivate personally kama coach. So nothing from the beginning wakianza kuzungumza na mimi walikuwa very clear wanataka nini. Number two, majukumu zangu, jinsi ambavyo walini approach hawakukuwa na two ways. So hiyo ni kitu ambayo ilinifurahisha sana kuhusu Singida.
Black Stars. So pia nataka kuwashukuru sana pia management, niwapongeze administration yetu ya Singida Black Stars, na vile vile ni shukuru wachezaji na pia mafans kwa ujumla. Nimekaribishwa vyema leo asubuhi nimefika, mapokezi yangu yamekuwa nzuri, briefing imekuwa on point. Nataka kushukuru sana kwa haya ambayo nimepokelewa vizuri kama club.
Katika hatua nyingine, David Ouma ametoa pongezi kwa timu ya soka taifa Tanzania Taifa Stars baada ya kufuzu AFCON ya Morocco.
Nisikose kusema jambo moja muhimu pia, wacha nichukue fursa ya kupongeza timu letu la taifa kwa kuweza kufuzu katika Africa Cup of Nations, kwa sababu hiyo inaonyesha ile investments ambazo clubs zinafanya kama Singida Black Stars ya kuweza ku make sure that wanaweka quality katika teams, ndio competition ikuwe juu ambayo inaeleweka. Na ukiangalia kama ligi letu la Tanzania na jinsi ambavyo inaelewa iko katika 36 katika dunia. So of course clubs watakuwa wanajaribu kubadilisha na kutafuta ile lengo ambayo wako nayo. So hayo ndio yale mavumilivu lazima tukuwe nayo katika board zetu, katika management yetu, katika administration, kwa sababu of course technical work ama mahali inaingilia ni muundo ambao club inataka kuona na azimio lake. Na nikizungumzia kwa hayo, niwapongeze pia makocha wetu wa timu ya taifa ambao waliweza kufanya historia kwa kuweka timu ikafuzu. So nikienda kwa fans wetu, na kishia mafans wetu kuwa azimio ya Singida Black Stars iko pale pale. Kwa sababu ukiangalia investment ambayo wanaweka pale iko based na tunasema timu ya chui. Na ukisema timu ya chui unasema kuwa kila mtu ako na ule ubunifu na uwezo ambao unaeleweka katika club.
Wakati huo huo, ofisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza yeye amesema kwamba timu yao imerejea kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kujipanga zaidi kuelekea mechi zijazo ili kurejesha makali yake. Hayo yameelezwa wakati akizungumza na kipindi hiki.
Sisi binafsi haturidhishwi na mwenendo wa mechi zetu, hasa sasa hivi mwishoni hapa tumecheza mechi 4 bila kupata ushindi hata mechi moja. Tulicheza na Yanga tukapoteza, tukacheza na Coastal Union sare, tukaja tukacheza na Tabora United sare. Jana tumecheza dhidi ya Azam FC tumepoteza. Kwa hiyo si mwenendo mzuri kwa timu yoyote ambayo ina dhamira ya kufanya vizuri, si mwenendo mzuri. Lakini pia bado inatuweka katika tafakari nzito ya safari yetu. Si matokeo mazuri, lakini bado hatuko vibaya sana. Tumecheza michezo 12, tumepoteza michezo miwili peke yake. Kuna timu zimepoteza michezo zaidi ya 8 9 huko. Kuna nyingine zimeshinda mchezo mmoja tu. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kwamba bado tuko salama sana, lakini lazima jitihada zifanyike kurudisha makali ambayo yalizoeleka. Kwa tathmini nyingine, tumepoteza dhidi ya timu kubwa. Hizi ni big matches. Kupoteza dhidi ya Yanga na Azam peke yake. Kwa hiyo maana yake Singida Black Stars haikamii big matches. Sawa sawa, eh? Inacheza mechi kwa umakini, lakini tukikutana na wakubwa ambao wamejipanga kama tulivyojipanga sisi, matokeo yamekuwa magumu kwa kipindi hiki cha mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo mnajua mzunguko wa pili mambo yatakuwa mazuri zaidi. Ila kwenye timu hizi nyingine ambazo tunazimudu, tunakusanya alama nyingi mapema, halafu huko mbeleni tutakuja kuhesabiana. Mimi ninachokipenda safari hii ligi, kila mtu anafungika. Hakuna timu ambayo haijafungwa mpaka sasa hivi. Mambo ya unbeaten sasa hivi hayapo. Ni kila mtu anashinda, kila mtu anapambana, na mnapoenda kwenye mechi hamna mtu anaenda na matokeo yake mfukoni. Kitu ambacho kinazidi kudhihirisha ubora wa ligi yetu, na kufungana fungana hapa tutafungana sana.
Asante kwa kuendelea kusalia nasi hapa katika Mshike Mshike, tutarejea.
The confidence he need, you know.
Dereva wa langalanga Mjerumani Mick Schumacher ametangaza rasmi kuwa ataondoka ndani ya timu yake ya Mercedes mwishoni mwa msimu huu wa 2024. Taarifa zaidi na Saidi Msumi.
Schumacher mwenye umri wa miaka 25 amesema miaka yake miwili ndani ya timu ya Mercedes imekuwa ni miaka ya kupata uzoefu wa kutosha na kusaidia kujua ubora wa magari, hususan injini za magari zinazoshindana ndani ya Formula 1. Amesema kutazama jinsi madereva wanavyoshindana kuendesha magari ndani ya mbio za Formula 1 kwake ni jambo gumu, na sasa anataka kuwekeza muda wake mwingi kushindana katika mbio hususan za mwakani. Mick Schumacher ambaye ni mtoto wa bingwa zamani wa langalanga Michael Schumacher aliyeshinda mara 7 Bingwa wa Formula 1 amedumu kwa kipindi cha miaka miwili ndani ya Mercedes akiwa dereva wa akiba mbele ya dereva Lewis Hamilton na George Russell. Mercedes ilimchukua Mike Schumacher baada ya kuachwa na timu ya Haas yenye makao yake nchini Marekani, na nafasi yake inatarajiwa kujazwa na Finn Valtteri Bottas ambaye ameachwa na Sauber. Mercedes itakuwa na nafasi ya kujaza kwa dereva wake kiongozi msimu wa mwaka 2025 kufuatia uamuzi wa dereva wake Mwingereza Lewis Hamilton ambaye ni bingwa mara saba wa mbio za Formula 1 kujiunga na Ferrari, huku nafasi yake ikitarajiwa kujazwa na Mtaliano Andrea Kimi Antonelli. Saidi Msumi, Azam Sports.
Na tukirejea hapa nyumbani, baadhi ya waandishi wa habari za michezo wametoa maoni yao kuelekea dabi ya wababe Ujerumani maarufu Der Klassiker kati ya Borussia Dortmund na Bayern Munich, huku wakitupa karata yao kwa wababe wa Bundesliga Bayern Munich.
Nadhani utakuwa ni mchezo mzuri kiufundi, kimbinu, na ugumu mwingine ambao unaletwa kwa sababu unapokuwa katika dimba lile la Iduna Park pale kwenye nani uwanja wa Dortmund, manake unakuwa mchezo mgumu sana. Lazima watajikaza kwa sababu wapo mbele ya mashabiki wao, kuwafurahisha mashabiki wao, kwa wataufanya mchezo kuwa mgumu. Lakini kwa current form ukiangalia, na nadhani Dortmund anashika nafasi ya 5, manake hakuwa na kiwango kizuri sana mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo nadhani utakuwa ni mchezo mzuri, lakini mimi nampa asilimia kubwa Bayern Munich kufanya vizuri katika huo mchezo.
Moja kati ya mechi nzuri sana, lakini pia karata yangu naweza kuipeleka kwa Bayern Munich wakiwa kileleni kwenye mechi 11 ambazo wamecheza, wanashinda michezo 7, wanatoa sare kwenye michezo miwili. Ni miongoni mwa fomu ambazo kimsingi si bahati mbaya kuona nawapa asilimia kubwa za kuondoka na alama tatu zote. Lakini pia kwenye michezo mitano ya mwisho ya hii dabi, kwa maana ya Borussia dhidi ya Bayern, Bayern ameondoka na ushindi kwenye michezo mitatu, Borussia ameshinda mchezo mmoja na mmoja ukimalizika kwa sare. Lakini kama haitoshi, Bayern yuko nyumbani na kuanzia mwaka 2017 kwenye michezo yote ambayo Bayern yuko nyumbani basi hajawahi kupoteza dhidi ya Dortmund. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuamini kwamba Bayern anaweza kuondoka na matokeo mazuri ya ushindi kwenye mchezo huu.
Unaona Dortmund ambao wako nafasi ya 5, wana katika michezo 11 wameshinda michezo 6. Lakini ukiangalia Bayern Munich katika michezo 11 wote wana michezo sawa, yeye kashinda michezo 9. Utaangalia ni kikosi gani ambacho kina umoto wake, lakini kutokana na historia ya hizi timu zinapokutana, moto mara nyingi unakuwa unawaka na mechi inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini nayemuona ni Bayern, kwa sababu Bayern mpaka dakika hii wanaona katika msimu uliopita waliuchezea, sasa hivi hataki kufanya makosa, na ndio maana ako pale kileleni wakiwa wanakimbiza wakiwa na pointi 9 tofauti na Dortmund.
Taasisi ya tiba ya mifupa hospitali ya taifa Muhimbili MOI imewaomba mashabiki wa klabu kongwe nchini Simba na Yanga pamoja na Watanzania wengine kujitokeza kuchangia damu salama hapo kesho kwa lengo la kuwasaidia watu wenye uhitaji.
Damu haijawahi kutosheleza. Damu siku zote inahitajika kwa ajili ya kuokoa maisha, kwa sababu wewe na mimi tunaweza tukapata ajali muda wowote na tukaletwa pale MOI tukahitaji kufanyiwa upasuaji na tukahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, kama alivyosema mzee, kesho tujitokeze kwa wingi kabisa katika hospitali yetu ya MOI au hata kule Muhimbili kwa ajili ya kuchangia damu, ikiwa ni sehemu ya kuchagiza kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali katika kuokoa wenzetu ambao walipata changamoto katika kuporomoka kwa jengo Kariakoo, lakini na ushindi mwingine ambao mzee Dewji ameuelekeza. Data kamili za mahitaji ya damu pale MOI atazieleza mwenzangu, lakini ni makubwa sana, na tuwaombe Watanzania waendelee kujitokeza kuchangia damu kwa sababu damu haitengenezwi. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa kwenye hospitali yetu, tunavyo vifaa vya kutosha, tunao wataalamu, lakini kwa bahati mbaya sana damu huwezi kununua. Hakuna duka la damu, hakuna kiwanda kinachotengeneza damu. Damu lazima itoke kwa binadamu mwingine. Kwa hiyo tuwaombe kwa mara nyingine, karibuni sana MOI, mje mchangie damu kwa ajili ya kuokoa majeruhi ambao wanapata changamoto na wanahitaji kuongezewa damu ili waweze ile ni tiba, waweze kuendelea na maisha yao.
Swala la damu ni muhimu sana kwa maana ya kwamba katika taasisi ya tiba mifupa Muhimbili MOI, operation karibu zote inahitajika damu. Kukosekana kwa damu kunaweza kukazorotesha utoaji wa huduma na hasa upasuaji. Miongoni mwa pasuaji au upasuaji ambao unafanyika pale ni upasuaji wa mikono, miguu, mgongo na kichwa. Na kama nilivyosema awali, ili ziweze kwenda vizuri zinahitajika juhudi za kutosha tuweze kupata tiba damu.
Basi kesho twendeni Muhimbili tukatoe damu. Wekeni kichwani kwamba hiyo damu labda ilihitajika kwa ajili wale watu ambao waliathirika na kuporomoka kwa jengo. Kwa hiyo naomba sana nyewe wote wa Tanzania mnajua kila siku kuna kuwaga na ajali za bodaboda, ajali za basi. Kwa hiyo ikitokea ajali tu, kitu cha kwanza kinahitajika damu. Kwa hiyo nawaomba sana twendeni tukawasaidie.
Shule ya msingi ya Feza yajipanga kufanya vizuri kwenye mashindano ya Just Fit Interschools ambayo yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi kesho kwenye viwanja vya Gymkhana Dar es Salaam. Mwalimu msimamizi wa michezo shuleni humo Swaleh Mohamed ameweka wazi kwamba namna ambavyo amejiandaa na watoto wao kuhakikisha wanakwenda kufanya vizuri wakati wa mashindano.
Sisi kama shule ya msingi Feza tumeweza kufanya mazoezi mbalimbali kwa ajili ya kujipanga na kuweza kufanya vizuri katika mashindano, kwani tunaamini kwamba watoto ni njia mmojawapo ya kuweza kuibua vipaji vyao na kuweza kufanya vipaji vyao viweze kuonekana vizuri na baadaye waweze kufanya mambo mazuri na kuweza kufikia lengo lao. Kwa hiyo kama shule tumefanya maandalizi mazuri na kila wiki tunapata siku moja kila wiki kwa ajili ya kufanya mazoezi ya maandalizi kwa ajili ya mashindano yatakayofanyika tarehe 7 na tarehe 8.
Mashindano ya Just Fit sisi sio wageni. Hii tukienda kushiriki itakuwa ni kwa mara ya pili. Mara ya kwanza tumeshiriki mwaka jana na kwa bahati nzuri kwa upande wa football category ya under 12 tulikuwa mabingwa. Kwa hata sasa hivi sisi tunaenda kule sio kinyonge, tunaenda kama mabingwa watetezi wa category ya under 12. Lakini pia kwa mwaka huu tumeongeza michezo mingi, kwa hiyo tuna timu nyingi. Tuna timu ya under 12 football for boys, tuna timu ya under 9 boys, tuna timu ya under 11 girls football, lakini pia tuna timu ya basketball under 12 kwa girls. Lakini pia tuna watu wa racing, wakimbiaji, wakimbiza upepo wazuri tunao. Lakini pia tuna watu wa swimming this time. Lakini pia tuna watu wa table tennis. Kwa hiyo kwa kifupi sisi tumejiandaa vizuri na kama mnavyoona maandalizi kila siku yanaendelea. Wiki hii tulikuwa tu kwenye mitihani, lakini baada ya hapa tunamalizia na maandalizi yetu.
Namna ndio tumefikia tamati ya Mshike Mshike hii leo, lakini kwanza nikukumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo. Mabingwa watetezi Young Africans kibaruani kesho dhidi ya Namungo FC ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Wekundu wa Msimbazi Simba waiwinda CS Constantine kombe la shirikisho Afrika. Na shirikisho la soka la kimataifa FIFA latangaza majina ya wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka. Na kwa nukta hiyo sema asante kwa kuungana nasi hapa katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya wote, mimi ni Fatma Abdalla Chikao, kutakia usiku mwema.